Sasa turejee hapa nchini Kenya ambapo Victor Rotich na Dorcas Jepchumba waliibuka washindi katika mashindano ya riadha ya wanaume na wanawake mtawalia katika makala ya 16 mashindano ya kitaifa ya michezo ya vyuo vya mafunzo ya matibabu yaliyoanza rasmi katika kaunti ya Kitui, yani KMTC. Takribani wanafunzi 2600 kutoka vyuo mbalimbali za KMTC wanashiriki mashindano hayo huku michezo ya mpira na taaluma nyingine zikiendelea hii leo. Akizungumza wakati ufunguzi wa mashindano hayo, afisa mkuu mtendaji wa KMTC Daktari Kelly Oluoch anasema michezo hiyo ya kila mwaka inalenga kuimarisha afya mwili, kutambua vipaji vya wanafunzi pamoja na kukuza maendeleo yao kwa ujumla. Mashindano hayo yataendelea hadi siku ya Ijumaa yakihusisha ushindani katika michezo mbalimbali.
Competition imekuwa stiff sana, haikuwa rahisi. Tulitoka huko tukijua we were the best, but kufika hapa tukapata very difficulty there cause watu wanakimbia nayo.
Tulikuwa tuna balance vizuri, asubuhi tunaamkia morning run, then masomo inaendelea tu from 8 p.m. hivyo.
Michezo ni afya. Wakati ule watu wamekimbia, wamecheza, wanakuwa na afya mzuri na unaongeza hata miaka ya kuishi.
It is essential for everyone to engage in one sporting activity or another, or keep yourself active, because this physical activity and exercise reduces various ailments, especially lifestyle diseases.